Unajua, nilikuwa nikifikiria jambo ambalo ni la kuchekesha kwangu, na hilo ni kwamba unapopiga simu, unakumbuka kupiga simu kabla hatujaanza kutuma ujumbe kila wakati, lakini unasema kwenye simu utajitambulisha na utasema, "Habari, mimi ni Cole." Habari, mimi ni Cole. Sawa? Au habari, huyu ni Cole. Ninasema hivyo. Unajua, unasema habari, huyu ni Cole, sivyo? Lakini ukimkaribia mtu ana kwa ana, haufanyi hivyo, sivyo? Ni ajabu sana kumkaribia na kusema habari, huyu ni Cole. Hilo lingekuwa la ajabu sana. Kwa hivyo unasema habari, jina langu ni, na unasema jina lako, sivyo? Lakini haraka baada ya kusema jina lako, utaanza kuingiza majina yako, sivyo? Majukumu, vyeo, vitu kama hivyo. Mimi ni Cole, mimi ni mchungaji. Mimi ni mume. Mimi ni baba. Salamu kwa baba wote kwa siku ya baba. Njoo. Mimi ni Mtexas. Unajua vitu vyote hivi, lakini kisha wakati mwingine tunaongeza vitambulisho vingine. Tutasema ninapambana. Mimi ni mraibu. Mimi ni talaka. Nimepuuzwa. Na baadhi ya majina yanaelezea kitu kuhusu sisi, lakini kisha baadhi ya majina yanaishia kututawala. Na swali halisi ni, nani anapata kuniambia mimi ni nani? Nani ana mamlaka ya kunifafanua? Na tuligusia wiki iliyopita juu ya mada hii ya utambulisho kwa ufupi, lakini leo nataka tuingie kwa kina katika wazo hili la jinsi gani naweza kupata utambulisho wangu wa kweli. Na kisha pia tutazungumzia jinsi gani tunavyoweza kushikilia utambulisho huo mara tu tunapougundua. Kwa sababu utamaduni wetu unataka kutuambia njia ya kupata utambulisho wako ni kujiuliza tu, ninajisikiaje kuhusu mimi mwenyewe? Mitandao ya kijamii inatuambia ili kupata utambulisho wangu, mimi najilinganisha na watu wengine. Wauzaji wanasema kwamba naweza kununua utambulisho wangu. Zamani zetu zinatuambia kwamba utambulisho wetu unategemea makosa yetu mabaya zaidi. Maumivu yetu yanatuambia kwamba utambulisho wetu unafafanuliwa na mapambano yetu. Hisia zetu zinatuambia kwamba utambulisho wetu unafafanuliwa na jinsi ninavyojisikia sana kuhusu mimi mwenyewe. Na napenda kushiriki picha hii na watu wanaozungumza nami na wanapambana na utambulisho wao. Naita hii dirisha la utambulisho. Na sehemu ya kwanza ya hiyo ni jinsi ninavyojiona wakati mwingine inategemea jinsi watu wengine wanavyoniona, kwamba ninawaruhusu watu wengine kuanza kunifafanua. Lakini kwa kweli sijui jinsi wengine wanavyoniona. Kwa hivyo kile kinachokuwa kweli ni jinsi ninavyofikiri wengine wanavyoniona, kwamba ninaanza kujiona kwa njia ambayo naamini kwamba mtu mwingine anaweza kuniona. Au kuna njia hii nyingine, na hiyo ni kwamba ninajifafanua kwa jinsi ninavyojiona, kwamba ninapata kujifafanua. Lakini kuna njia ya nne na ya kweli zaidi ya kujifafanua, na hiyo ni jinsi Mungu anavyoniona. Na jinsi Mungu anavyoniona ni mimi halisi, kwa sababu yeye ananionaje bila kujifanya? Ananionaje kila wakati wa maisha yangu? Anajua mawazo yangu hata bora zaidi kuliko ninavyojijua mwenyewe. Na kwa hivyo Mungu ndiye anayezungumza katika utambulisho wetu, na anasema kwamba utambulisho wako ni muhimu sana kuujenga juu ya hisia zinazopita au shangwe zinazofifia au maoni ya kitamaduni yanayobadilika. Kwa hivyo tunapopita katika kitabu cha Petro wa kwanza katika Agano Jipya, Petro anaandika kwa Wakristo ambao walikataliwa, walikosoa, walipuuzwa, walieleweka vibaya kwa sababu walikuwa wafuasi wa Yesu. Walikuwa wageni waliotawanyika katika ulimwengu wa Kirumi. Na Petro alijua kwamba ikiwa wangesahau wao ni nani, kwamba hivi karibuni ulimwengu unaowazunguka ungeanza kuwabadilisha. Kwa hivyo kabla ya Petro kuwaambia jinsi ya kuishi, Anawakumbusha wao ni nani. Na tunaona mtindo huu kote katika Biblia. Mungu anafanya hivi. Anaanzisha utambulisho kabla ya kushughulikia tabia, na anatuambia sisi ni nani. Kisha anatuonyesha jinsi tunavyopaswa kuishi. Na jambo kubwa kuhusu hilo ni kwamba unaweza kuanza kuishi tofauti unapojua na kuelewa kweli wewe ni nani. Leo tunaangalia sura ya pili ya Petro wa kwanza, na katika aya ya 4 anaanza hivi. Anasema, unapomjia jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, lakini lililochaguliwa na Mungu na lenye thamani kwake. Unaona, alama ya kwanza ya utambulisho ni kwamba tumejengwa juu ya Kristo. Leo jambo la kwanza tunalohitaji kufanya ni kuwa na wakati wa kumjia Yesu. Unapomjia yeye, haifanyi na kujitafuta. Utambulisho hauhusu kujitafuta. Unaanzia na kumtafuta Yesu. Je, unakumbuka katika filamu ya Forrest Gump, Luteni Dan anachukizwa tena na Forrest na anamuuliza Forrest, "Je, umempata Yesu?" Na Forrest anasema, hapana bwana. Sikujua nilipaswa kumtafuta. Ndiyo Forrest, unapaswa. Sote tunapaswa kumtafuta Yesu kwa sababu tumepotea hadi tutakapompata Yesu. Yesu ni jiwe lililo hai. Na Petro anatazama nyuma katika Agano la Kale kuelezea Yesu. Katika aya ya 6 anasema, kwa maana katika maandiko inasema, tazama, naweka jiwe katika Sayuni, jiwe lililochaguliwa na lenye thamani, na yule anayemwamini hatadhalilika. Anasema Isaya 28 inasema Yesu ni jiwe lililochaguliwa na lenye thamani. Aya ya 7. Sasa kwa wale wanaoamini jiwe ni la thamani, lakini kwa wale wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na kwa hivyo katika Zaburi 118 Yesu ni jiwe walilolikataa waashi ambalo sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na kisha katika aya ya 8, na jiwe linalowafanya watu kujikwaa na mwamba unawafanya waanguke. Na anasema katika Isaya sura ya 8, Yesu ni jiwe hili ambalo wasioamini watajikwaa nalo. Na kila kitu Mungu anachojenga kinajengwa juu ya jiwe hili lililo hai la Yesu. Yesu ni jiwe kuu la pembeni, na jiwe kuu la pembeni ni jiwe la kwanza lililowekwa mahali ili kujenga jengo ambalo linaweka mstari na pembe na mwelekeo na uthabiti na nguvu ya kila kitu kinachofuata baada yake. Na ikiwa utapata jiwe kuu la pembeni nje ya mahali, au jiwe kuu la pembeni ni la pembeni, basi kinachotokea ni kwamba jengo lote litakuwa la pembeni. Na Yesu anaunda mwelekeo wa kila sehemu ya maisha yetu. Anaumba kile tunachoamini, jinsi tunavyoona na kutibu miili yetu, kile tunachoelewa kuhusu ndoa, jinsi tunavyoshughulikia pesa zetu, jinsi tunavyoshughulikia mateso, jinsi tunavyopiga kura na jinsi tunavyojua kilicho sahihi na kilicho kibaya. Unajua, nikifikiria nyuma kwa filamu za miaka ya 90, ninawaza kuhusu The Lion King, ambapo Mufasa anamwambia Simba, anatazama nje, anasema kila kitu ambacho mwanga unagusa ni mali yetu, ni ufalme wetu. Na hiyo ni kweli ya ufalme wa Mungu na utawala wake. Yote ni mali ya Mungu, ufalme wa mwanga na wa maisha. Na wakati Yesu ni jiwe kuu la pembeni la maisha yako, yeye ni sehemu ya kila undani, kila sehemu ya maisha yako. Leo nimeleta mraba wa seremala ambao napenda kutumia ikiwa ninaweka mbao pamoja kuhakikisha napata pembe sahihi. Kuna mraba huu, na ninapojaribu kuweka mbao pamoja kwa pembe sahihi, kile nisichofanya ni kwamba siupindi mraba, sawa? Mraba unaweka mwelekeo. Na kwa hivyo badala ya kupinda mraba, narekebisha ubao ili ulingane na mraba. Vema, Biblia inafanya kazi kwa njia ile ile. Sisi hatupindi na kugeuza Biblia. Badala yake tunageuza mawazo na maoni yetu wenyewe. Sawa? Wakati mawazo yangu hayalingani na Biblia, basi ni mawazo yangu yanayohitaji kurekebishwa. Wakati utamaduni wetu unapingana na Biblia, basi sibadili Biblia ili iendane na utamaduni. Naelewa kwamba utamaduni hauko sambamba na neno la Mungu ambalo halibadiliki, sawa? Na kwa hivyo dunia yetu inasema nini kuhusu utambulisho wetu? Misemo mingi kama fuata moyo wako, ishi ukweli wako, jieleze mwenyewe. Na hiyo haifanyi kazi kwa sababu mbali na muumba wetu hatujui sisi ni nani. Hisia zetu ni za kubadilika na zinabadilika kila wakati. Lakini Mungu anatupa kitu cha kudumu zaidi kuliko utambulisho wa muda mfupi tu. Alikuumba kwa sura yake kwa kusudi kubwa, na Mungu aliumba mwili wako. Mungu hafanyi takataka. Wakati Mungu alikuumba na kukufanya, alikufanya kama mvulana au msichana, kama mwanaume au mwanamke. Mawazo na hisia zako sio zinazoamua wewe ni nani. Wewe si mamlaka ya mwisho juu ya maisha yako. Mungu ndiye. Hiyo inamaanisha kwamba tunaweza kuzungumza kwa neema na ukweli na kusema hapo mwanzo Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke bila kujali utamaduni wetu unasema nini. Na Yesu ndiye jiwe kuu la maisha yetu ambalo tunalinganisha maisha yetu nalo. Na kisha tunaona kwamba tumeumbwa kama watu wa Mungu. Katika mstari wa 5 wa Petro wa kwanza 2, ninyi pia kama mawe hai mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho, ili kuwa ukuhani mtakatifu, kutoa dhabihu za kiroho zinazokubalika kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Petro anasema waumini ni kama mawe hai yanayojengwa kuwa nyumba ya kiroho. Imani yako ni ya kibinafsi, lakini imani yako haikukusudiwa kuwa ya faragha. Unapokuja kwa Yesu, anakufanya kuwa sehemu ya familia yake ya milele, kanisa, na ni kubwa zaidi kuliko wewe na mimi tu. Kama rundo la matofali halifanyi jengo, lazima yawekwe mahali sahihi, lazima yaunganishwe pamoja. Na nazungumzia sio tu mimi ni nani au wewe ni nani. Ninazungumzia sisi ni nani, sisi ni nani pamoja. Hakuna kitu kama Mkristo wa pekee. Vema, mimi ni Mkristo tu nikifanya hivi peke yangu. Hiyo ni kama kusema, vema, mimi ni mchezaji wa soka lakini sitakuwa sehemu ya timu. Sawa. Kanisa ni mahali ambapo tunakuja pamoja kukua na kufanya tofauti pamoja. Na kuna watu wanaosema, vema, nampenda Yesu, simpendelee kanisa. Vema, haifanyi kazi hivyo. Hata ingawa kanisa si kamilifu, Yesu bado analipenda kanisa na alitoa maisha yake kwa ajili ya kanisa na analijenga kanisa lake, na kanisa ndilo litakalodumu, na anataka uwe sehemu yake. Njia moja tunafanya hivyo ni kupitia ukarimu wetu. Na kwa hivyo kila majira ya joto katika kanisa la Connection tuna sadaka yetu ya Osama ili kuendeleza misheni yetu. Mwaka huu tutapokea na kuleta sadaka hiyo tarehe 2 Agosti. Tafadhali weka akilini au mahali pengine kwamba tunataka kuleta sadaka yetu bora zaidi ya ziada siku hiyo. Tunafurahia hilo kwa sababu sote ni sehemu ya hili. Petro na sisi ni mawe katika nyumba. Mungu hakutuokoa tu kutoka kwa kitu. Alituokoa katika kitu ambacho ni kanisa. Sisi ni watu waliochaguliwa. Angalia mstari wetu wa nguvu kwa wiki hii. Petro wa kwanza 2:9 unasema, nisaidie na hili. Lakini ninyi ni watu waliochaguliwa, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, milki maalum ya Mungu, Ili mpate kutangaza sifa zake, yeye aliyewaita kutoka gizani kuingia katika nuru yake ya ajabu. Petro anatumia lugha hapa ambayo ilitumika kwanza kuhusu Israeli katika Kutoka sura ya 19. Unaona, Mungu alichagua Israeli kuwa wake na kumwakilisha kwa mataifa ya dunia. Na sasa Petro anatumia lugha hii ya agano kwa wewe na mimi, kwa kanisa, kwa watu wanaomilikiwa na Yesu. Neno kuchaguliwa unaweza kufikiria kama hivi. Mungu alifanya hatua ya kwanza, sawa? Hakukuchagua kwa sababu ulikuwa bora au ulikuwa mwerevu zaidi au ulikuwa mwenye sura nzuri zaidi au ulikuwa na kipaji zaidi au wa kiroho zaidi. Kama hiyo ingekuwa msingi, basi tungekuwa na kitu cha kujivunia. Lakini hatukuchaguliwa kwa sababu sisi ni maalum, bali sisi ni maalum kwa sababu tumechaguliwa. Na labda unakumbuka ukiwa uwanjani kama mtoto, na wakati wanachagua timu na unamwomba Mungu, tafadhali usiniache niwe wa mwisho, sawa? Na baadhi ya watu walichaguliwa mapema kwa sababu walikuwa na uwezo wa michezo zaidi, na kisha wengine walichaguliwa tu kwa sababu walikuwa mabaki, unajua? Lakini sikiliza, Mungu alikuchagua kabla ya msingi wa dunia kwa sababu yeye ni mwema na anapenda, na mara anapokuchagua kwa timu yake, hiyo inaleta usalama. Hakukufukuza kwenye timu, hakukupigia kura uondoke kwenye kisiwa, sawa? Sisi pia ni ukuhani wa kifalme. Katika Agano la Kale, makuhani waliwakilisha Mungu mbele ya watu na walileta mahitaji ya watu kwa Mungu. Na Petro anasema sasa, kama mfuasi wa Yesu, una ufikiaji wa moja kwa moja kwa Mungu kupitia Yesu. Unaweza kumtoa mtu wa kati, na una kazi muhimu, kuwaonyesha watu Mungu ni nani hasa. Unaona, watu wanakuangalia kama Mkristo. Unaweza kuwa Yesu pekee ambaye watu watawahi kuona. Unaweza kuwa Biblia pekee ambayo baadhi ya watu watawahi kusoma. Na kazi yetu pia ni kuwaleta watu kwa Mungu. Na unaweza kuwaombea watu, na unaweza kumwomba Mungu awavutie na awaokoe. Na kisha sisi ni taifa takatifu. Uaminifu wetu wa juu zaidi ni kwa Mfalme Yesu, hata zaidi kuliko ilivyo kwa nchi yetu. Sisi ni sehemu ya ufalme wake kwanza. Sasa kama Wakristo tunapaswa kupenda nchi yetu, na tunapaswa kuwaombea viongozi wetu, na tunapaswa kupiga kura kulingana na neno la Mungu, na tunapaswa kuwa na bidii kuboresha dunia yetu. Hiyo inamaanisha unahitaji kuwa na habari. Unahitaji kujua wapi wagombea wanasimama kwenye masuala mbali na kile vyombo vya habari vinavyokuambia, kwa sababu vyombo vya habari na mitandao ya kijamii havitoki mahali pa Kikristo kutoka mahali pa kibibilia. Havitakwambia kwamba swala la utoaji mimba ni kuhusu kama watoto wanaishi au kufa, na ndiyo maana tunasimama kwa maisha kutoka tumboni hadi kaburini, sawa? Hatujafafanua upya dhambi kwa sababu utamaduni unataka kuisherehekea. Lakini Petro hatuiti taifa la kisiasa, anatuita taifa takatifu. Hiyo inamaanisha pia hatuwezi kusamehe dhambi kwa sababu tu inafaidisha upande wetu wa kisiasa. Injili inaunda siasa zetu. Siasa hazipaswi kamwe kuunda injili yetu. Na kisha pia sisi ni mali maalum ya Mungu. Petro anasema sisi ni wa Mungu. Njia moja ya kujua thamani ya kitu ni kwa kuangalia nani anakimiliki. Kwa mfano, jezi yangu ya mpira wa kikapu ina thamani ya kama dola 20, sawa? Kama dola 20 ndio ningepata nikiuza. Lakini jezi ya mpira wa kikapu ambayo Michael Jordan alivaa katika fainali za NBA za 1998 iliuza kwa zaidi ya dola milioni 10 mwaka 2022. Hiyo ni tofauti kubwa, tofauti ya bei, dola 20 na dola milioni 10.
Imetengenezwa kwa kitambaa kile kile, lakini mmiliki ndiye anayefanya tofauti. Unaweza kuhisi wa kawaida na kupuuzwa, lakini mfalme wa wafalme anasema, wewe ni wangu. Wewe ni wangu. Na hiyo inaongeza thamani yako na kuongeza thamani yako kwa kiasi kikubwa. Na kwa hivyo anasema sisi ni wapokeaji wa rehema. Mstari wa 10 Petro anasema hapo awali hamkuwa watu, lakini sasa ninyi ni watu wa Mungu. Hapo awali hamkupokea rehema, lakini sasa mmepokea rehema. Hii inarejelea hadithi ya Agano la Kale ya Hosea, na familia ya Hosea ilikuwa picha hai ya kutokuwa waaminifu kiroho kwa Israeli kwa Mungu, na bado Mungu aliwafuata kwa upendo wa kudumu wa shauku. Na hata wakati ulikuwa unamkimbia Mungu, Mungu alikuwa anakukimbiza na anataka kukupa familia. Sawa? Kujua utambulisho wetu ni jinsi tunavyokuwa waaminifu katika utamaduni wa kigeni. Petro 2:11. Petro anatuita wageni na wakimbizi. Anasema, marafiki wapendwa, nawasihi kama wageni na wakimbizi kujiepusha na tamaa za dhambi ambazo zinapigana vita dhidi ya roho zenu. Una makazi ya muda duniani, lakini pia una makazi ya kudumu ya milele ya mbinguni. Tunapaswa kukumbuka kwamba sisi ni tofauti. Ni rahisi kwetu kutaka kujiondoa katika dunia yetu na kuingia katika jamii ya Kikristo au kujificha na kujiepusha na kujitenga na dunia inayotuzunguka. Lakini tumeitwa kuingia katika sehemu hizo za giza. Hapo ndipo mwanga unastahili kuwa. Shiriki katika jamii yetu, sio tu kuendana nao, bali kuleta tofauti, kuleta ubora, kuleta upendo wa Mungu na tumaini na ukweli. Hatuhitaji kujitenga na kujitenga, lakini dunia yetu inahitaji kutuona tukifanya kazi, tukiishi tofauti. Unajua, ubalozi uko katika nchi moja kuwakilisha nchi nyingine. Naam, hiyo ni kanisa. Kanisa ni ubalozi wa mbinguni hapa duniani kuwakilisha Yesu kwa watu wanaohitaji sana kumwona. Na tunahitaji kuishi bila lawama kwa sababu watu wanatuangalia. Sisemi hivyo kukufanya uwe na wasiwasi. Kwa sababu tu una wasiwasi haimaanishi watu hawakuangalii. Lakini ukweli ni kwamba unapaswa kujua kwamba wanakuangalia na baadhi ya watu watakushutumu kwa mambo ambayo hukufanya. Na njia ya kupambana na hilo na kufanya kazi dhidi ya hilo ni kuishi maisha ambayo yanafanya wazi kwamba hakuna shutuma itakayokushika. Na ninachotumaini utamaduni wetu utasema juu yetu ni, unajua, wale Wakristo wazimu katika The Connection Church. Sikukubaliana kila mara na imani zao zote, lakini najua wanaishi, wanatenda wanachohubiri. Wao ni wa kweli. Hebu niweke hivi. Kama ungekuwa kwenye kesi ukishtakiwa kwa kuwa mfuasi wa Yesu, je, kungekuwa na ushahidi wa kutosha kukuhukumu? Sawa. Petro anatuambia kwa nini tuna utambulisho huu uliotolewa na Mungu. Angalia hii. Tunalenga sifa za Mungu. Katika mstari wa 12, ishi maisha mazuri miongoni mwa wapagani, kwamba ingawa wanakushutumu kwa kufanya mabaya, wanaweza kuona matendo yako mema na kumtukuza Mungu siku atakapotutembelea. Wewe ni nani ili kuleta utukufu Mungu kupitia maisha yako, lakini pia kupitia maisha ya wale watu ambao wanakuona, kwamba pia wangeelekezwa kumtukuza Mungu. Na njia unayofanya hivyo ni kwa kumzungumzia. Huna haja ya kujua jibu la kila swali la theolojia. Unachohitaji tu kujua ni kile Yesu amefanya katika maisha yako. Wewe ni mtaalamu wa hadithi yako. Hakuna mtu anayeweza kuipinga. Kwa hivyo unasema tu, nilikuwa nimepotea, lakini sasa Yesu amenipata. Nilikuwa kipofu, lakini sasa Yesu amenipa kuona. Nilikuwa nimepotea katika dhambi na hatia, na Yesu amenisamehe. Nilikuwa mtupu, lakini Yesu alinipa kusudi.
Na unaleta utukufu kwa Mungu kwa ibada yako. Lakini ibada sio tu kuimba nyimbo, sio tu kuja kwenye ibada ya saa 1 Jumapili, ni mtindo wa maisha. Ni 24/7 365 na inamaanisha kuishi kwa kujitolea. Na hiyo inaenea katika kile tunachofanya. Kila Mkristo anapaswa kuwa bango linalotembea ambalo linapaswa kuwaelekeza watu kwa Yesu. Mishonari Mkristo na shahidi Jim Elliot alisema hivi: Baba, nifanye kuwa mtu wa mgogoro. Leta wale ninaowasiliana nao kwenye uamuzi. Usinifanye kuwa alama ya maili kwenye barabara moja. Nifanye kuwa ni kuwa njia panda ambayo watu lazima wageuke upande mmoja au mwingine wanapokutana na Kristo ndani yangu. Nataka maisha yangu yawe njia panda kwenye njia panda, kwamba watu wanapokutana nami, kwamba watakuwa na uchaguzi wa kufanya, kwamba wataacha Yesu au watakuja kwa Yesu wanapokutana nami. Chochote ambacho umekuwa ukikitegemea kwa utambulisho wako, ikiwa ni chochote isipokuwa utambulisho wako wa kweli katika Yesu, basi leo ni siku ya kukumbuka wewe ni nani na unamilikiwa na nani. Unapojua wewe ni nani na unamilikiwa na nani, inabadilisha kila kitu. Inakupa ujasiri mkubwa kama kamwe kabla. Maisha yako yanapata maana mpya na misheni mpya. Na utambulisho huo unapatikana kwa kila mtu anayesikiliza leo. Kila mtu anayesikiliza. Lakini inatokea tu unapofanya kile Petro alisema nyuma katika mstari wa 4, na kuja kwa Yesu. Gukia Yesu, jiwe hai. Ukweli ni kwamba kila mmoja wetu amejenga maisha yetu kuzunguka kitu kingine isipokuwa jiwe hai la Yesu. Na si ajabu maisha yetu yanayumba, kwa sababu hiyo ndiyo dhambi inafanya katika maisha yetu. Ni wakati tunajifanya kuwa kitovu cha maisha yetu, lakini hapana, tunamweka Yesu pale katikati. Yesu ndiye aliyekuja duniani na aliishi maisha kamilifu yasiyo na dhambi, na alitoa maisha yake msalabani. Na kisha na alikufa, lakini siku ya tatu yeye, jiwe hai, aliondoa jiwe kutoka kaburini na yuko hai leo. Kwa hivyo sasa naweza kuwa na utambulisho mpya kabisa, naweza kuwa na familia mpya kabisa, na naweza kuwa na tumaini jipya la kuishi kwa ajili ya siku zijazo. Huwezi kupata utambulisho wako kwa kuwa tu mtu mzuri, au kwa kufuata sheria za kidini, au kwa kuwa na wazazi wa Kristo. Unaupokea tu kama zawadi ya bure kutoka kwa Mungu. Na leo unaweza kufanya hivyo. Unaweza kugeuka kutoka kwa dhambi zako, na unaweza kutoka gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Unaweza kutoka katika upweke na upweke na kuingia katika familia yake ya milele. Tuombe. Yesu, tunakushukuru katika wakati huu. Asante kwamba wewe ndiye unayesema sisi ni nani. Wewe ndiye unayetoa uamuzi wa mwisho, si dunia hii wala sisi wenyewe. Lakini Mungu unatujua. Unatujua mema, mabaya na yote yaliyo katikati, na bado umetuchagua. Unatupenda, na hivyo tunataka kuishi hivyo mbele ya dunia inayokuhitaji sana. Na kwa wengine leo, hii ni fursa ya kumgeukia Yesu. Na kama uko tayari kufanya hivyo mahali hapa, tafadhali inua mkono wako juu. Nataka kuomba pamoja na wewe na kwa ajili yako sasa hivi. Kama uko tayari kuweka imani yako na tumaini lako kwa Yesu, sawa? Sawa. Je, utaomba nami sala hii? Sema, Yesu mpendwa, nahitaji wewe katika maisha yangu. Sitaki kuishi siku nyingine mbali na wewe. Samahani kwamba nimekuwa nikijenga maisha yangu juu ya vitu vingine, vitu vidogo, vitu visivyodumu. Leo nataka kujenga maisha yangu karibu na wewe, karibu na ukweli wako na karibu na neno lako. Naomba unijaze leo na Roho wako na unisaidie kukufuata kuanzia sasa. Nibadilishe kutoka ndani hadi nje. Asante kwa kazi uliyoianza katika maisha yangu leo. Kwa jina la Yesu, amina.